Sakata la Hamisa Mobetto, Diamond Platnumz na mtoto wao DYLAN limefika sehemu nzito sana. Limeanzishwa na Mange Kimambi of course hivi karibuni, ambaye alikuja kuandika vitu vingi akisema kwamba amezungumza na Hamisa Mobetto na Hamisa amekubali kwenda kupima DNA kwa mara nyingine tena. Iwe popote pale nje ya Tanzania ama sehemu yoyote, yuko tayari. So Mange amekuwa akiandika kumtaka Diamond Platnumz naye akubali waende kupima DNA ili kuondoa hiyo sintofahamu kwa mujibu wa maelezo yake ambayo ipo huko mtandaoni, au sio? Sasa jana kuna moja ya peji ya udaku inaitwa Mtumbua Majipu. Hawa wali share hii comment, sijui waliitoa wapi, lakini ni comment ambayo Mheshimiwa GWAJIMA ambaye ni waziri wa maendeleo ya jamii, jinsia, wanawake na makundi maalum alikuwa akimjibu huyu shabiki ambaye anaitwa Kairat Queen. Alimwandikia waziri kwamba hivi wewe waziri si ndio mwenye dhamana ya kulinda watoto nchi hii? Kinachoendelea kwa DYLAN kunyanyasika mitandaoni huoni? Why unashindwa kutatua huu mzozo? Muite Diamond kwa muda wake, Hamisa kwa muda wake, uongee nao. Kama DNA ifanyike ili mtoto aache kunyanyasika mitandaoni. Why kama huoni mtoto anaharibika kisaikolojia? Akiweka na emoji za kulia hapa. So alikwenda kucomment, nadhani sijui kwenye moja ya posts za Waziri GWAJIMA. So Waziri GWAJIMA alimjibu hapa, hujambo Kairat Queen, unajua huduma za ustawi tumesogeza karibu na jamii kama zilivyosogezwa huduma nyingine zote kama vile elimu, afya na kadhalika. Hivyo hawa wazazi kama wana mgogoro wowote, mahala sahihi sio mtandaoni, bali ni kwenye huduma za ustawi wa jamii, halmashauri au mkoa au kituo chochote cha polisi karibu nao, dawati la jinsia, lakini pia tuna namba 116 ya dharura zote kuhusu masuala ya watoto na jamii. So hapa alikuwa anamuelewesha huyu shabiki ambaye alikwenda kumuuliza Mheshimiwa Waziri, vipi, hii ni sehemu yako, kwa nini pengine umekaa kimya? So huyu Mtumbua Majipu alipost hii comment kwenye page yake ya Instagram na akaandika tu caption kwamba Mheshimiwa Waziri anasema tupige namba 116 kwa matatizo kama hayo ama changamoto kama hizo. Lakini pia kwenye ufafanuzi wake umesikia anasema kwamba haya mambo yapo na serikali imeshaweka utaratibu, so wafuate taratibu kwenda kupelekana huko. Kama wana shida zote zile za migogoro ya kifamilia, basi kuna vitengo maalum ambavyo vinaweza kusuluhisha hiyo issue. So baada ya Mtumbua Majipu kuweka hiyo screenshot ile comment ambayo Mheshimiwa Waziri alikuwa amemjibu ushabiki, Waziri GWAJIMA akaja tena kucomment kwenye page ya Mtumbua Majipu akaandika, alimuuliza tu, ni sahihi Mtumbua Majipu, sasa watu wote wasipofuata mifumo tuliyoiweka, kweli mimi peke yangu nitaweza? Watu wasipozoea mifumo yao wakategemea mtu mmoja, je, kuna uendelevu hapo? Je, mtu akiufuata mfumo sahihi alafu akakosa huduma ndio akaamua kukata rufaa kwa waziri, si inakuwa tija zaidi? Au mimi nimekosea wapi tafadhali? So huyu Mtumbua Majipu akamjibu waziri kwamba hujakosea mheshimiwa, ni sisi tu hatujataka kwanza kumove on, mwenye tatizo tu kashaachana nalo, sababu anajua hakuna kitakachobadilika. Sasa ukiasikiliza haya maelezo ya waziri, anasema kwamba kila mtu sasa akitaka kwenda kushtaki kila kitu kwa waziri, kweli kutoka kuna mambo yanafanyika hapo, haiwezekani kwa sababu Tanzania ina watu wengi sana. Haiwezekani serikali iweke mifumo alafu tena kila kitu apewe waziri. Waziri labda anaweza kufuatwa pale ambapo huko wameshindana huko chini, so huyu mtu anaweza akakata rufaa kwa ajili ya kutaka msaada wa waziri. Nafikiri ndio hicho ambacho nimekielewa hapa, Mheshimiwa Waziri GWAJIMA akikieleza. So ameamua kutia neno kutokana na hili sakata ambalo linaendelea kati ya Diamond Platnumz, Hamisa Mobetto na mtoto wao DYLAN, akisema kwamba mifumo ipo, wanaweza wakafuata taratibu ili kupata ufumbuzi ama utatuzi kama wana mgogoro wowote ule wa kifamilia. Umesikia hayo na namna gani ambavyo pengine unaweza ukasaidiwa, lakini ikishindikana kabisa kuna namba ya kupiga hapo 116. So ni vitu ambavyo viko wazi, piga hiyo namba kama wewe una shida yoyote kama hii ambayo inaendelea kati ya Diamond na Hamisa Mobetto huku mitandaoni, basi unaweza ukapata utatuzi ama usaidizi, au vipi? Niambie kwenye sehemu ya comments umeyapokeaje majibu ya Mheshimiwa Waziri, lakini pia subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.